Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kujipata kwenye mataa mwaka 2027 akiwa peke yake, hii imebainika wazi wakati ambapo sasa kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ameanza kutofautiana na serikali ya Rais William Ruto na pia kuhusiana na maamuzi ambayo Rais William Ruto anayatoa. Na hili limeweza kudhihirishwa wazi ambapo tumeweza kushuhudia hapo jana Raila Amolo Odinga alifunguka na kuweza kukanusha ama kupinga kauli ya Rais William Ruto kwamba Wakenya ambao wataandamana hadi kwenye vituo vya polisi na pia kuibia watu mali wanafaa kuweza kupigwa risasi. Na Raila Amolo Odinga amesema kwamba hilo haliruhusiwi hapa nchini Kenya, na akisema kwamba hata katiba hairuhusu mambo kama hayo yaweze kufanyika, kauli ambayo inakinzana na Rais William Ruto, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweka wazi kwamba wale Wakenya ambao watafanya maandamano kuweza kuvamia ama kuiba mali ya watu wengine ama kuweza kuvamia vituo vya polisi wanafaa kuweza kupigwa risasi na waweze kufikishwa hospitalini kabla ya kuweza kufikishwa mahakamani, jambo ambalo wengi wa Kenya wameweza kulikosoa. Na sasa wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni kama Raila Amolo Odinga amegundua kwamba mambo si mazuri katika serikali ya Rais William Ruto, na ndio maana amejitokeza na kuweza kupinga vikali hatua ama kauli ya Rais William Ruto. Na haya yanajiri wakati ambapo pia tuliweza kushuhudia baadhi tu ya Wakenya waliweza kuzungumzia hatua ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kutoa ripoti ama kuzungumza kumpinga Rais William Ruto bila kumjulisha Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anazungumza na Wakenya, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi vinywa wazi. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Raila Amolo Odinga ataendelea kufanya kazi na Rais William Ruto ama safari hii mambo yamebadilika na huenda akajiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Hata hivyo, tumeweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua wanasema kwamba liwe liwalo, hawamruhusu Raila Amolo Odinga tena kuweza kujiunga na upinzani, wakiweka wazi kwamba sasa Raila na Kalonzo na Mheshimiwa Ruto wanafaa waende nyumbani wote wawili, wakati ambapo Kalonzo, Rigathi Gachagua na Natembeya wanajaribu kuweza